Hello, habari, karibu kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea tiba ya magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa tunaongelea kisonono, tunaongelea kaswende na magonjwa mengine ambayo unafahamu wewe ya zinaa. Imekuwa ikiwatesa vijana wengi na wamekuwa wakitafuta msaada, wengine wameshatumia sindano lakini wapi. Kwa hiyo kama una changamoto hii, basi ukae hapo ili uweze kupata namna ya kuondokana na hii changamoto. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu inaitwa JWS Clinic, na usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondo zetu za kiafya mpya ambazo tunatuma kila siku. Sasa kama una changamoto hii utafanyaje? Ila namna namba moja ya kuondokana na haya maradhi au changamoto ya magonjwa ya zinaa, tiba namba moja ni kuacha ngono zembe. Hiyo ndo tiba namba moja ambayo inabidi uende nayo. Lakini kama imetokea sasa umeshakuwa na changamoto, unafanyaje? Kama una changamoto ya magonjwa haya zinaa, kisonono, kaswende na mengine, basi tafuta mizizi ya majani ya mbaazi au ya mti wa mbaazi. Tafuta mizizi ya ndulele, wengine wanasema ndura, lakini pia tafuta mizizi ya mti wa mnyonyo. Ukishapata ile mizizi yote ya hiyo miti mitatu au mimea mitatu, basi utaweza kuitwanga twanga kwenye kinu. Ukishaitwanga basi utaichemsha. Ukishaichemsha utakuwa unatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 10 mpaka 14 na utakuwa umeondokana na hii changamoto. Wengi inawatesa, hasa vijana wengi, anapata mkojo, mkojo unakuwa natoka kitu kama usaha na vitu vingine, na ikiwa na maumivu makali. Kwa hiyo kama unapitia hii changamoto, basi tafuta hiyo mimea mitatu. Baada ya kuipata utaweza kuitengeneza kama nilivyoelekeza ndani ya siku 10 mpaka 14. Na kama ni mara ya kwanza, basi usahau kusubscribe ili uweze kupata dondo zetu mpya za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.